Babe, ngoja.
Bwana kupeleka polisi wewe. Umenirudia mtoto wako. Hebu kuja hapa. Nataka kwenda shule. Shule utaenda ama uende?
Si uliniambia?
Akikupea mbovu saa hii, amekutupa pale hivi.
Kwani ball ni ya nani? Ball ni ya nani, Shosh? Si ni yangu, ball ni yangu.
Anakutupa pale. Anakutupa pale, naenda akachukua mwingine.
Go.
Hizi ni manini, Shosh? Shosh, unakuanga mchawi.
Eh?
Shosh. Shosh, hizi ni nini?
Watoto wangu Bonvee.
Na mzee.
Watoto wangu Bonvee.
Shosh.
Na mzee.
Waweze kutulia.
Shosh.
Sawa, shosh, mzee amesema utulie.
Shosh, unakuanga mchawi.
Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Kwa mara nyingine tena niko huku. As you know, tunaendelea na ile story yenye tulianza ya ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Mwende na shosho yake. Kumbuka mamake alikuwa Saudi Arabia, ako Saudi Arabia. Na alisema like amepotea. So niko hapa na Shosh, niko na Mwende. Nataka tu, unajua ni mzuri sana tena fans, my good fans, ni wa, at least tujue kumeenda aje. Mambo Shosh?
Mzuri sana.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea poa.
Hakuna mambo ya kuendelea hapa tafadhali.
Mm?
Shosh, nimekuja hapa nikuulize, nimekuja hapa in peace. Tafadhali Shosh. Sitaki maneno ati tuanze kukosana. Ile time ingine ulileta vurugu kwangu na sasa nimekuja hapa uniambie mahali umepeleka bwanangu. Tafadhali Shosh. Ile siku yenye mlikuja kwa nyumba yangu, wewe mwenye unanirekod hapa, ile siku yenye mlikuja kwa nyumba yangu ndio hakulala kwa nyumba mpaka wa leo sasa ayuko, ako wapi Shosh? Uliniulia bwana.
Tulikwambia,
Hapana, uliniulia bwana, si ndio?
Usipeleke peleka Shosh pole pole.
Ngoja wewe toka mkuje kwa nyumba yetu, ndio hizi vitu zote zimefanyika, ndio hizi visanga zimekuja. Bwanangu ako wapi? Nataka mniambie saa hii.
nilikwambia sitaki mapenzi, nataka masomo.
Mm?
Shosh, nilikwambia mimi sitaki kusoma.
Upate chako, upate chako.
Sitaki kusoma.
Mm?
Nilikwambia elimu ni kitu ya maana, mapenzi hakuna maana. Mapenzi ni kuharibu wakati yako na maisha yako.
Shosh, acha nikwambie kitu moja Shosh. Unajua mi sielewi kwa nini wewe uelewi vile mi nataka. Si ndio? Uliniambia mamangu sijui ako Saudi Arabia, sijui ako wapi, sijui ako wapi. Mamangu alifika form 2.
Ala.
Unasikia? Na akaacha shule. Sawa? Aliacha shule na mi nimeacha. Na unaona mamangu ako majuu, si ndio? Na mi niko wapi? Nani amekwambia sitaenda hiyo majuu?
Shule utaenda usome kwanza.
Nani amekwambia sitaenda hiyo majuu? Siendi shule, nipatie bwanangu.
Mm?
Mama yako alisoma, alikuwa na ujanja,
Nipatie bwanangu Shosh.
Mm?
hakukuwa ameanza mambo ya umaraya kimapema.
Ujanja gani?
Alikuja akamaliza shule vizuri, alikuja kujua hiyo mambo baadaye. Ni mtoto mdogo sana.
Usiniambie, usiniambie by the way Shosh.
Mm?
Unipatie bwanangu ako wapi?
Wewe ni mtoto mdogo. Mambo ya bwana, mambo ya bwana, mambo ya bwana hakuna.
Mbona ametoroka vile ulikuja kwa nyumba yangu?
Shule ndio tunataka, elimu ndio kitu ya maana.
Unaona?
Na mi sitaki kusoma. Nimekuambia sitaki kusoma, nataka bwanangu.
Hapana. Mwende rudi shule. Mm? Mwende nini?
Unajua wewe sikuelewi wewe.
Mm?
Unataka nirudi shule kufanya nini? Wewe si ulimaliza mambo yako?
Si usome Mwende.
Mi nataka kufanya vile.
Ndio sasa.
By the way, hebu nipatieni bwanangu, nimechoka sasa.
Mm?
Nipatieni bwanangu.
Mwende rudi shule.
That is the love of my life. Tafadhali.
Mm?
Kila mtu ako na mtu wake, nipeeni wangu.
Mm?
Wangu ako wapi?
Mwende achana hizo maneno. Mm?
Mwende mchukuu wangu.
Mi si mjukuu wako, hutanibembeleza hapa, nipatie kenye nataka.
Elimu ndio iko kitu ya maana kuliko kutafutana na mambo ya maisha ya wanaume. Wanaume wanapanyanga shamba inakuwa ni kitu ambapo hata ukipanda mahindi haiwezi kumea kwa sababu nini? Haina mbolea.
Shosh.
Sasa wewe kitambo fikisha miaka yako ya kukuja kutafuta bwana ama kuoleka, utakuwa huna radha. Mtu anakwambia hebu nipishe, mtu anakwambia hebu nipishe. Sasa utarudi kwa nani? Uweze rudi kwangu. Wale walikuwa wanakimbizana nao, wakikutoa ile rangi mzuri, ulikuwa unaona uko sawa, watakuwa unawafuatana naye. Mimi nataka ukae kama mimi. Tangu niolewe sijai rudi kwetu, nilikuwa nimekosana na bwana yangu juu ya maisha. Nilimheshimu na nikalea mama yako vizuri, na wewe fanya hivyo.
Acha nikuambie, wacha nikuambie kitu moja Shosh. Nani amekwambia tutakosana na huyo wangu?
Mm?
Nani amekwambia tutakosana?
Kama nakupenda, kama nakupenda, saa hii ako wapi?
Na mimi sitaki kuwa kama wewe. Sitaki kuwa kama wewe. Sijui, si nyinyi ndo mnajua ako wapi bwana yangu.
Nilikwambia atakwambia nipishe. Ameshakwambia nipishe. Sasa
Haezi niambia hivyo, ako wapi bwana?
Mm?
Wewe ndo unajua, nyinyi wawili ndo mnajua mali bwanangu wako.
Cheki.
Haezi akakuwa ameniacha, ameninunulia. Hebu nione. Unaona vile nimevaa?
Hebu piga simu.
Yeye ndio amenivisha hivi.
Mm?
Piga simu ujue kama iko on, kama nakupenda.
Sisi
Kwanza angalia hii simu. Hata nikipiga haiko on, amekuwa
Hiyo ilikuwa bye bye.
Mm?
Shosh.
Hiyo ilikuwa bye bye.
Shosh wewe. By the way nitakufanyia kitu utapenda. Ako wapi bwanangu?
Mm?
Hakuna chenye utanifanyia. Hiyo ilikuwa good night.
Ya kukwambia
Shosh,
Hmm?
nipishe.
shosh, tafadhali sitaki kukosea heshima, nipatie bwanangu.
Hmm? Sasa mbona unaanza kutishia shosh?
Nipatie bwanangu.
Mbona unaanza kumtishia?
Huwezi nitishia.
Si mambo na kumtishia, si mambo na kumtishia.
Hmm?
Mimi nikiamua saa hizi niseme kitu itafanyika.
Na mimi nikiamua itafanyika, kwa sababu alikuwa anakupenda na amekuharibia maisha yako, amekukatia shule, amekupaia simu ya goodbye.
Hajaniharibia maisha tafadhali. Na hivyo vile unasema ati oh, sijui rangi, angalia vile nakaa. Hebu nione, unaona kama hii rangi iwezi ikakuwa ya mtu?
Simu ya bye bye inaweza kukua ukiwa uko na masomo.
Na huoni yeye alinipenda, wewe ndo unajua kwenye yako. Nipatie bwanangu shosh.
Ukiwa uko na masomo.
Hmm?
Nilikwambia mwanamke maisha yake yeye ndiye anajiweka. Unatanganywa na mtu na tupesa kidogo na simu kama hii ya pesa kidogo hivi.
Wewe unaweza uka-afford?
Hii inaweza kwa boti kama nilikupeleka shule.
Unaweza uka-afford? Yako iko wapi? Yako inakaa hivyo.
Kama nilikupeleka shule.
Hmm?
Kama nilikupeleka shule,
Hapa.
Yako iko wapi kama hii?
nimeshindwa aje kukubaia simu.
Iko? Nioneshe iko wapi?
Vile uko mzuri hivi, huyu kijana ndiye alikuweka uzuri ama ni mimi nimekulinda hivyo?
Mi sitaki kujua, kwani uzuri ni wangu ama ni wako?
Mwende usikize venye shoshi anakwambia.
Basi fanya aje?
Mbona
Nipatie bwanangu, mimi sitaki hizi mambo mnaniambia hapa.
Soma. Utawahi muona.
Nipatie bwanangu tafadhali shosh.
Utawahi muona.
Oh, umemuua, si ndio?
Hiyo finished.
Umempeleka jela, si ndio?
Hakuna jela ameenda, amekwambia nipishe.
hmm?
Shosh.
Sasa wewe, sasa unaambia shoshi akupee bwanako. Hata huwezi aibika kweli Mwende?
Wewe bwanangu ako wapi?
Mimi unaonanga mimi nakaa yeye. Unaniuliza mimi, unaniuliza maswali gani unaniuliza?
Na si nyinyi ndo mlikuwa wawili hapo mkiwa na yeye?
Huyo ni bwanako.
Si nyinyi ndo mmefanya akaenda, ako wapi bwanangu?
Badala ulizo wapi vitabu zangu unauliza mtu mwenye hata hmm?
Wewe utaniambia story ya vitabu. Wewe ulisoma ukafika wapi?
Mimi nilifika mahali nilifika.
Ah.
Lakini bado we ni mdogo. Unaona shoshi ndio huyo hako hapa. Na unaona mamako mahali penyako anang'ang'ana.
Hata mi nimefika mahali nimefika na nataka bwanangu.
Hmm?
Ako wapi? Huyo ni mtu wangu huyo.
Unaona?
Alipata mwingine mwenye anataka masomo, asome mpaka form 4 amalize, aende mpaka university.
Hakuna mtu mwingine alipata.
Hmm?
Hawezi kuwa amenifanyia hii yote alafu aniache.
Hebu piga simu uone kama hajakublock.
Eh?
Shosh.
Ni nini Mwende?
Juu ametosheka.
Ama mnashirikiana kwa hii kitu, si ndio?
Chenye alikuwa anataka alimalizana naye.
Hmm? Ah, sasa unajua Mwende, unajua mimi sitaki venye unaongelesha shoshi. Na sitaki venye unajidai kwa shoshi.
Mi utaniambia
Hmm?
bwanangu ako wapi? Hiyo ndo kitu mi nimekuja hapa. By the way, mi sina ubaya na nyinyi.
Shoshi sasa huyo anatuuliza nini?
Bwanangu ako wapi?
Kitu alikuwa anataka ashafuna na amemalizana naye.
So, hmm?
Sasa si umwache sasa aenda akatafute kwingine.
Haezi niacha.
Nilikwambia hivyo.
Hawezi niacha.
Nilikwambia hivyo.
Hiyo ni kitu nimekuambia, hawezi niacha.
Nilikwambia hivyo.
Na wewe umesema bwanako alikupenda.
Kama hawezi kukuacha, kama hawezi kukuacha, mbona amekuweka blacklist?
Wangu hawezi niacha.
Hmm?
Kwa nini amekuweka?
Sio shida yako ni gani by the way?
Kipenda roho inakula nyama mbichi hata kama imeiva.
Mi utaniambia hizo mavitu unaniambia hapa, nataka bwanangu niende.
Stress sikumalize, lakini ufikirie shule.
Hakuna Shosh, siendi shule. Nimesema aje siendi hiyo shule.
Haya, tafuta mwingine.
Hapana, inafaa Mwende, inafaa tutoka hapa saa hii uende aende shule.
Si ndio hiyo?
Haina haja tu umbembeleze.
Siendi shule, nataka kuole.
Hmm?
Kwani ni nini hiyo uelewi kwa nataka kuolewa?
Unataka kuolewa.
Uelewi Kiswahili shosh.
Na kama umewekwa blacklist, utaolewa na blacklist.
Hmm? Ni nini Mwende?
Mnipatie mtu wangu ako wapi? Tafadhali please. Sitaki maneno na nyinyi.
Kama vile babu yako alinipenda, hakuniweka kwa blacklist na hajawahi nichapa, sina alama yake.
Ako wapi saa hizi?
Unaona vile niko?
Huyo wangu ashawahi nichapa.
Sasa alama yako ni ya roho.
Sasa wewe Mwende, mbona unakaa hivyo ni? Hmm? Mbona unakaa hivyo Mwende?
Huyo bwanangu amewahi nichapa.
Hmm?
Hebu niangalie nakaa aje? Nakaa aje? Niambie nakaa aje? Huoni vile niko
Mwende.
Wacha kusema unakaa.
mrembo?
Hizo mavazi umevaa kweli ni za kukaa kwa mwanamume ndio ya mtu.
Si ndio?
Yewe uwezekani.
Ni hizi. Huoni vile nakaa vizuri?
Hmm?
Hiyo mavazi umevaa hiyo si ya kukaa kwa mwanamume. Utaenda kuitana mama.
Hii yako ndio ya kukaa kwa mwanaume.
Hebu angalia yangu ni ya heshima.
Angalia vile umevaa
Shosh, wacha
Angalia
mavitambaa.
kujibishana na shosh. We nyamaza.
heshima.
Kuwa na
Mi utania,
Heshima.
heshima.
we by the way, mnipatie bwanangu
Hapana, Mwende, kuwa na heshima.
Unaenda kwa mama
nitoke
Eh?
mkwe,
hapa.
Hmm?
kwa mama mkwe, kwa baba mkwe, utaingia kwa nani?
Sasa Mwende, wewe ni nini? Wewe ni mtoto mdogo unataka kuanza kukimbishana na mambo ya ndoa.
Mi ni mtoto wako. Mi ni mtoto wako.
Hmm?
Mi si mtoto wako.
Unataka kuanza kukimbishana na mambo ya ndoa saa hii. Unajua kwa kina ndoa ni wapi lakini?
Najua vile ndoa inafanywa na mi hautanieleza.
Hmm?
We umeoa nani?
Hmm?
Umeoa nani?
Mimi sijaoa. Hmm?
Alafu unajua nini kuhusu ndoa?
Mimi najua ndoa. Mimi
Acha kuniambia hizi vitu unaniambia hapa.
Mwende wewe ni mdogo. Mwende.
Mi si mdogo, mi ni mdogo wapi?
Hmm?
Siwezi olewa. We ndo unaweza oa, si ndio?
Mwende wewe ni mdogo. Acha kusema hivyo.
Hebu shosha ambie mtu aninyamazie ama pia nyi wote mnyamaze.
Sasa wewe muendee. Acha nikwambie.
Na mnipatie bwanangu.
Nimezaa mama yako nikamulea akaenda majuu kufulia watu nguo.
Anafulia watu nguo.
Sasa tukuje tukulinde tukulee ukae vizuri. Nimevaa hizi matambara hivi usome na upate elimu na tukulinde vizuri. Si ati nikupenda kwangu.
Unataka mimi nifanye aje?
Nataka usome, nivaa hizi matambara na utoe hizi vitu za kutusi watu.
Sisomi. Sitoi.
Hii ni matusi.
Unaona vile we? Hebu niangalie matusi wapi?
Mwende.
Hii ni matusi.
We, tusizoeane.
Mwende, ni nini shida yako ni gani?
Hii ni matusi. Hata ukiingia kwa mwanamume, hakuna kitu tutaletewa.
Mimi siendi kufulia mtu nguo kama mama yangu.
Hakuna kitu tutaletewa. Wazazi watasema kitu kimeletwa hapa tujui kinakaa aje. Mwili yote iko nje.
Kwa hivyo unataka niende kwa bwana yangu nikivaa hivi vile umevaa?
Nataka uvaa hivi ndio tupate mali, lakini hakuna kuolewa, utaolewa.
Nivae hivi vile nivae hivi vile umevaa nikienda kwa bwanangu mimi.
Shule unarudi. Shule unarudi.
Siendi shule.
Mwende.
Ebu angalia, umevaa mavazi mbaya.
Nimesema na nimesema. Siendi shule.
Nishapitia mahali kunaitwa Kaunange. Wanawake ndio wanavaa kama wewe.
Usiniambie mimi. Hivi vile nimevaa, hao wenye unasema wanaenda kujiuza.
Wakienda kujiuza.
Mimi ukiniangalia nakaa naenda kujiuza.
Unajua, wacha nikwambie, unaona Shoshi ni mtu amepitia mambo mengi na anajua.
Niko kwa bwanangu mimi tafadhali.
So wacha Shoshi venye anakuambia hivyo.
Hiyo kwani mimi ndo sijapitia?
Eh?
Mimi ndo sijui kenye nafanya.
Wacha kuongelesha Shoshi vibaya. Eh? Wacha kuongelesha Shoshi vibaya.
Unanibo sana by the way wewe. Hata sijui unafanya nini na shosho yangu. Unafanya nini naye?
Eh?
Ama wewe pia umeanza? Ni nini unafanya na shosho yangu?
Nimeanza nini? Eh?
Unataka nini hapa?
Wewe Mwende unataka kuharibu maisha yako bure tu.
Hapana, Shoshi sianze kulia.
Shosho unaanza kulia nini?
Nimekulea, nimekulea, nimelea mama yako.
Hapana.
Sasa wewe unaharibu na kuvaa mavazi unaonyesha wanamume mwili yako yote.
Shoshi usilia.
Mimi nimevaa hizi matambara nikulea.
Unaona venye una hati Shoshi.
Mama yako wako macho anafua nguo. Mpaka saa hizi wewe ujihurumii, hata huna haya. Sasa kama vijana wako kwa barabara wanaona mwili yako yote, si wameshashiba?
Ukimaliza kulia unyamaze.
Wameshiba. Unashibisha watu kabla hawajakaribiana na wewe.
Unaona mbona
Sasa huyu mwanamume hata ameenda ameshiba na ametosheka, juu wengine washashiba na macho. Sasa
Shoshi usilia.
Shosh unalia nini? Unalia nini shosh?
Mwende unataka kuharibika ukiwa mdogo hivyo.
Hmm?
Unataka kuharibika ukiwa mdogo hivyo.
Nimekwambia mimi si mdogo tafadhali.
Unaona ikilio yenye Shoshi analia kitakutana.
Mwende, rudisha akili yako mzuri.
Hmm?
Kaa akili yako mzuri.
Unataka kuniambia mimi ni mwenda wazimu, si ndio?
Ufikirie ya kesho na hii machozi yangu natoa hii Mwende hii.
Unaona venye
Hii machozi yangu Mwende natoa hii.
Hmm?
Utakuja kuniambia shushu, kenye ulikuwa unaniambia nikakataa.
We kaa hapo tu.
Ilikuwa ya ukweli.
Kaa hapo tu.
Itakuwa mwanamume anaonja anaenda, mwanamume anaonja anaenda.
Hmm? Unaona venye Shoshi anaongea.
Utakuwa sikirefu.
Anaonja nini? Anaonja nini?
Na ako wapi? Na ako wapi mwanamume alikuwa amekufungia kwa?
Wewe ndio uniambie ako wapi mwanaume wangu?
Mwanamume alikuwa amekufungia kwa nyumba ako wapi?
Ako wapi?
Mwanamume alikuwa amekufungia kwa, amekuharibia ukawacha school fees.
Shoshi usilia, Shoshi usilia, tafadhali nyamaza Shoshi.
Ukawacha school fees yangu shule. Na nikamuomba school fees nikamlipa.
Unaona wacha kuchuma, wacha kujiu Shoshi. Eh?
Utakuja kupika magoti.
Hmm?
Utakuja kupika magoti.
Wacha
Saa hiyo wewe, wewe, ewe,
Nani? Nani shosh? Mimi magoti. Mimi
hapana
utapika magoti.
sasa
Mwende. Mwende wacha.
Dunia haina mwisho wala mbele.
nipatie bwana yangu
Hmm?
Dunia haina mwisho wala mbele.
tafadhali. Hii mambo ya kuniambia story ya dunia sitaki kusikia. Hii mambo nimeisikia na watu wengi sana.
Dunia haina mwisho wala mbele.
Hmm?
Nipatie bwana yangu.
Hiyo penye unasema hivyo, hiyo kakitu hivi itakuja kukatika tu hivi. Mwende utapika magoti.
Nipatie bwana yangu.
Hmm?
Nipige magoti nikifanya nini?
Kama bwana yako anakutaka, mwanamume akitaka mwanamke hawezi kumblock na hawezi kumtoroka.
Nikimuona bwanangu hivi. Amekwambia ameniblock.
Kukutoroka ametosheka.
Hapana, Mwende sikiza Shoshi.
Wewe ndio unajua mali bwanangu ako tafadhali.
Mwende sikiza.
Ameshatosheka. Sasa wewe tafuta mwingine na yeye atafute mwingine. Na hakuna kutafuta mwingine, chukua mbaki, chukua kitabu na kalamu.
Siendi shule, siendi shule na sisomi.
Na kwangu ukai.
Tumemaliza.
Kwangu ukai.
Kwani niko kwako? Niko kwa bwana yangu na unipatie bwana yangu.
Kwangu ukai, utosee jera. Utosee jera ya watu wanafunzi wale wenye wanasoma kichwa
Hmm?
Nani ananipeleka jela?
ngumu. Na mimi.
Oh, after umechukua bwana yangu sasa unataka kunipeleka jela mimi?
Na mchukua nimpeleke wapi na ni mko na mzee babu yako si yako. Tangu nisaliwe mimi
Mwende ni nini
Shosh wewe, nimeanza kuona unataka kwenda kuchukua mkondo mwingine hapo, sipendi.
nilishika babu yako mkono hivi.
Na ni sawa tutaufuata.
Mwende ni nini unasumbua?
Nipatie bwana yangu.
Kitambo toke huko ukuja hapa utakuwa wanaheshimia watu kama askari anafika saluti.
Sitaki kujua shosh, nipe bwana yangu tafadhali.
Hmm?
Nipatie bwana yangu shosh.
Nimekwambia.
Shosh, hizi ni nini unafanya?
Nimetulia.
Tulia, mzee amesema utulie.
Nimetulia.
Mm.
Mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
nilisikia wito wako siku moja iliyopita, na bila shaka kazi zote ambazo zilikuwa mikononi mwangu niliweza kuziondoa, kwa sababu wewe ni mtu wa kwanza
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
ambaye naheshimu, ambaye kazi yake ni ya maana sana.
Asante.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
nimewasili, nimewasili.
Asante. Asante mzee.
Wakati huu
Naam.
kuna mambo ambayo mnachukulia kwa urahisi tu.
Naam, ni kweli mzee.
BonVee mjukuu wangu,
Naam.
huyu ni binti ambaye ni mdogo sana
Ni mdogo.
kujihusisha katika mambo ya usherati.
Unasikia venye shosh nani mzee anasema simama hapa.
Bonvie mjukuu wangu, ila
Naam mzee. Naam.
kuna jambo, kuna jambo, kwa sababu yule ambaye mliyemtafuta hapatikani wakati huu.
Kuna jambo. Naam. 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 Hapatikani mzee. Unasikia mpaka mzee anajua.
Unafahamu sababu?
Naam.
Haufahamu sababu?
Unasikia venye mzee anasema wewe?
Kwanza,
Naam.
yule jamaa ni kawaida yake kuenda katika steji za magari wakati watoto wa shule wanarejea,
Naam. Ni kawaida yake. Naam. Naam. Unasikia tabia ya huyo kijana ako nayo? Ndio mzee anaisema hapa.
kisha kuwapeleka kwa nyumba ambazo sio zake.
Naam. Naam.
Ile ni nyumba ambayo ni ya kukomboa na kulipia kwa muda.
We?
Bonvie mjukuu wangu, nyumba ile alipomwacha Mwendee,
Naam mzee. Naam. Naam.
watakuja kuomba pesa tena baada ya wiki kutoka saa hii.
Naam. We?
Ndiyo maana baada ya kuona mambo yake hayaendi alipokuwa ameyapanga, aliamua kutoroka.
Naam. Naam. Wa. Unasikia venye mzee anasema?
Nasikia.
Yeah.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule kijana ni muovu, ni muovu.
Ni muovu. Oh.
Ukimtazama binti wetu Mwendee, mkono wake wa kushoto kuna alama nyeusi,
Naam. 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 Kuna alama nyeusi.
unaweza kuitazama,
Naam, nimeitazama.
weza kuitazama kwa makini.
Naam, nimeiona, ndio hii hapa.
Umeiona
Eh, nimeiona.
hiyo alama?
Naam.
Hata Mwendee afahamu ilivyofika katika mkono wake.
Hata afahamu. We? Naam.
Hiyo ni alama ambayo yule jamaa anatumia bidhaa zake kumtoa damu.
Naam. Anatumia. Wa Jesus.
Mwenye mjukuu wangu, yule kijana
Naam mzee. Naam.
ako katika kundi
Ako katika kundi.
la Illuminati,
Wa. Mbona unakataa?
na kuna mnyama ambaye anamfuga ambaye hata Mwendee amfahamu.
Naam. Kuna mnyama. Unasikia shosh?
Nasikia.
Unasikia kuna mnyama huyo kijana amefuga na umjui. Anakataa tu.
Bonvie mjukuu wangu, hayo yote ni kama usiku wa giza katika macho yake Mwendee, kwa sababu yule mnyama alikuwepo katika ile nyumba, ila kwa macho ya kawaida huwezi muona.
Naam mzee. Naam. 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 We. Shinda katika jina la Yesu.
Bonvie mjukuu wangu, kazi yake ni kumuondoa damu kisha kumpa yule mnyama wa aina ya nyoka.
Naam mzee. Naam. We. Yeah.
Yule mnyama ndiye anayempa pesa yule kijana.
Naam. We. Hey, unasikia shosh?
Nasikia.